Mpenzi mtazamaji, kwenye wasaa wetu wa Gumzo, mimi ni Mohamed Ghassani na hii ni silsila maalum ya maridhiano ya Wazanzibari. Kama tunavyojua kwamba baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Zanzibar Oktoba mwaka 2020, pamoja bila shaka Tanzania nzima kwa ujumla, sasa visiwani Zanzibar, licha ya yote yaliyotokea, licha ya machungu yote ambayo yalitokana na uchaguzi huu, vyama viwili vikubwa tunaweza kusema Chama cha Mapinduzi ambacho kilitangazwa ushindi na kwa hivyo kuongoza serikali ya Zanzibar kwa pia baraza la wawakilishi bila shaka, na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo ambacho kilitangazwa kupata asilimia 19 kwenye kura za urais na bila shaka viti vinne tu vya uwakilishi katika baraza la wawakilishi, vimeshirikiana kuunda serikali ya pamoja. Hii ni awamu nyingine ambapo Zanzibar ipo katika serikali inayoitwa serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa hivyo awamu hizi zinaitwa awamu za maridhiano. Tunakumbuka kwamba katika baina ya mwaka 2010 mpaka 2015 serikali ya aina hiyo ilikuwepo kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba. Lakini uamuzi wa mara hii kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo umekuwa ni uamuzi mgumu kabisa kuwahi kuchukuliwa na chama hicho, na bila shaka wanasiasa wa chama hicho upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ya ukosoaji mkubwa ambao wanakabiliana nao. Lakini awamu hizi ama tuseme silsila hizi za maridhiano wa Zanzibari zinajaribu kuchokonoa, zinajaribu kudadisi, zinajaribu kupata majibu ya maswali ambayo yamo katika mjadala huu wenyewe. Na leo tumeamua kumwalika hapa Bwana Ismail Jussa, mwanasiasa wa upinzani kutoka chama cha ACT Wazalendo, miongoni mwa wanasiasa mashuhuri kabisa ambao kwa miaka kadhaa wamekuwa ni waumini wakubwa wa maridhiano wa Zanzibar, na kwa hakika amekuwa sehemu ya miafaka kadhaa ya kisiasa ambayo imefikiwa Zanzibar tangu ule wa 1999 ambao ulikuwa wakati wa chini ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. Salmin Amour, tena katika awamu ya saba wakati wa serikali ya samahani, awamu ya sita wakati wa serikali ya Dr. Amani Karume, miafaka miwili iliyopitishwa wakati huo wa 2001 na ule wa mwaka wa maridhiano yenyewe 2009 2010. Yote hii amekuwa ni sehemu yake, na tukaona kwamba kwenye wasaa huu wa Gumzo tumwalike tupate uzoefu wake katika masala haya. Na karibu sana Bwana Ismail Jussa. Swala la mwanzo kabisa ambalo pengine ndio kiini cha mazungumzo yetu haya tunayozungumza hapa ni hili kubwa: kwa nini maridhiano ya Wazanzibari?
Nadhani kila mtu anafahamu kwamba Zanzibar inakabiliwa na tatizo sugu la miaka nenda miaka rudi ya siasa za mgawanyiko. Jamii yetu imegawanyika katika siasa za kabla ya mapinduzi na hata hizi za vyama vingi zilizoanza mwaka 92 mpaka leo 2020. Na tunajua kwamba nchi nyingi zinazo vyama vingi, lakini hubakia kwamba ni ushindani wa kisiasa. Ukimalizika uchaguzi, watu wote wakashirikiana na kuendelea kuendesha nchi zao na kuleta maendeleo katika nchi zao. Lakini ziko nchi kama zetu ambazo ule ufuasi wa vyama unaingia hatua ya uhasama mkubwa na kuzaa kutokuaminiana, ambapo unapelekea hali ya migawanyiko kufikia sura mpaka ya vurugu. Na Zanzibar hilo si jipya, limeonekana katika siasa za kabla mapinduzi. Ukifuatilia historia utajua kwamba mwezi mosi Juni mwaka 1961 Zanzibar palikuwa na uchaguzi hapa na ulitawaliwa na machafuko makubwa, ambayo machafuko haya yalikuwa yakiitwa machafuko ya June au June riots, na watu 68 waliuawa. Lakini yalikuwa ni mapambano ya zaidi ya raia kwa raia.
Na hatimaye hata 64 mapinduzi kwa kiasi kikubwa pia yamesababishwa na hiyo hiyo kutoridhika na chaguzi. Hata kama kutakuwa na uchambuzi mwingine unafanya, lakini hilo ni mojawapo. Kwa hivyo na sasa hivi pia baada ya vyama vingi kuja, tumekabiliwa na tatizo hilo hilo. Lakini tatizo hili limekuwa complicated au limeongezeka mara dufu au kamasi zaidi katika kipindi hichi, kwa sababu sio tu sasa limekuwa la raia na ufuasi wa vyama, lakini linachangiwa na dola yenyewe kwamba imeamua kusimamia dhulma na vyombo vyake vyote vimeshindwa kukaa katikati na kuachia vyama vishindane katika uchaguzi, alafu wao kwa jukumu lao wanapaswa wasimamie maamuzi ya raia, sababu ndio msingi wa demokrasi. Sasa kwetu kule kutokuaminiana, uhasama za wafuasi wa vyama zimekuja kujikita zaidi na kuchangiwa sana na dola ambayo haikai katikati. Kwa hivyo ukitizama ukizungumza dola, tunazungumzia kwanza mamlaka za serikali, kwa maana ya tume ya uchaguzi, kwa maana ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, masheha hapa kwetu, mahakama, vyombo vya habari vya umma, vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia polisi kwa Zanzibar, vikosi vya SMZ, jeshi la wananchi lenyewe na usalama wa taifa. Tumekuwa tukishuhudia kila tukienda mbele vinazidi kujizamisha na kuzama kwenye siasa na vimechukua mkondo wa kukisaidia Chama cha Mapinduzi au chama tawala. Kwa hivyo hasama zimekuwa kubwa zaidi na maafa yamekuwa makubwa zaidi. Ndio sababu wengi tukaona kwamba nataka kufanya utafiti kwamba lipi linasababisha hayo. Tulidhani baadhi yetu tangu miaka hiyo tulikuwa tumeanza na miafaka kujaribu kutibu tatizo hili na baadaye maridhiano ya mwaka 2009 2010, kwamba labda linatokana na kila upande kudhani kwamba chaguzi zetu zinakuwa ni za kufa na kupona, sababu upande mmoja unadhani kwamba ukishinda umeshinda kila kitu, na ule unaoshindwa unaamini ukipoteza umepoteza kila kitu. Kwa hiyo tukadhani kwamba kuleta serikali ya umoja wa kitaifa kungepunguza na hatimaye kuondosha hasama zile na ile kuzifanya chaguzi zetu kuwa za kufa na kupona, kwa kuamini kwamba sasa vyama vyote ambavyo vitashiriki katika uchaguzi ikiwa vitapata viti katika baraza la wawakilishi na hasa ikiwa katika uchaguzi wa rais vitapata 10% au zaidi ya kura, basi vitakuwa ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tulidhani hilo lingepunguza hizo hasara, na ilikuwa hivyo, pamoja na kwamba hatukuridhika 100% katika uchaguzi wa mwaka 2010, sababu bado haikutokana na ridhaa ya umma moja kwa moja, lakini tulidhani kwamba hilo limepunguza joto la kisiasa na lingepunguza hata ile hamu ya vyombo vya dola kuingilia chaguzi kwa namna ambavyo tulishuhudia. Lakini hatimaye, bahati mbaya, wahafidhina bado wapo wasiopenda hayo, ambao kwa wao matumbo yao na maslahi yao binafsi ni muhimu zaidi kuliko maslahi ya watu wa Zanzibar, wakavaa juga kuyavuruga maridhiano, na tukashuhudia pamoja na kuwa serikali ya umoja wa kitaifa kutoka 2010 mpaka 2015, tatizo lilikuja kwa mamo ndani, kulikuwa kuna watu ambao wakihujumu hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tumekuja 2015 uchaguzi, tukarejea kule kule tulikotoka. Ukafutwa uchaguzi kwa sababu wapinzani wameshinda, ambao ungetegemea kwamba madamu tumeshinda sisi, wenzetu wangekubali kwa sehemu ya serikali, kwa sababu ile kwamba hawapotezi kila kitu, na yule ambao wameshinda ambao tulikuwa upande wetu sisi hupati kila kitu. Kwa hivyo tungeshirikiana kama ambavyo sisi tulikubali 2010 kulisha serikali, lakini hilo halikutokezea, na matokeo yake wakaufuta uchaguzi. Ya Jecha tunayakumbuka sote, tumeingia katika matatizo makubwa. Hatimaye tumekuja uchaguzi wa 2020, tukadhani tumejifunza kitu, lakini bado pamoja na yote hayo tumeshuhudia kiwango kikubwa sana cha chaguzi kuvurugwa katika hatua za awali. Tumeshuhudia watu wakinyimwa kuandikishwa, kwanza kunyimwa za ID, baadaye kunyimwa kujiandikisha kupiga kura, baadaye tumeshuhudia wagombea kuenguliwa kwa asilimia kubwa sana ambayo haijapata kuonekanwa wala si kwa mujibu wa sheria Ni utashi tu wa kulazimisha viti fulani lazima viende chama kinachotawala CCM. Hatimaye yote alipoona hayo hayajatufanya tukasirike na kususia uchaguzi, wakaingilia uchaguzi wenyewe. Siku ya uchaguzi, mnakumbuka nyote wapiga kura na sisi tuliokuwa wagombea na mawakala wetu, hujuma kubwa sana, mawakala kwa wingi, wengine walizuiwa kupewa vitambulisho, waliopata vitambulisho wakaingia ndani, walikuwa wakitolewa, na hasa kuanzia saa 8 mchana ilikuwa ndo kama vile hali imefurutu ada, ikawa watu wengi sana mawakala wengi sana wametolewa. Na hatimaye ilipofika time za kufunga vituo saa 10, wagombea ambao kwa mujibu wa sheria tunatajwa kwamba tuna haki ya kuwemo katika vituo vya kuhesabia kura kwa wakati ule, tukazuiliwa. Mimi binafsi nimetolewa kituo cha Makadara, nikatolewa kituo cha Lumumba ambacho kilikuwa kinajumuisha wapigaji kura wa vituo na wa shehia ya Gulioni na shehia ya Miti Ulaya. Nikaja nikazuiwa kuingia Vikokotoni na Darajani kwa ajili ya shehia za Mwembe Tanga na Vikokotoni na shehia ya Malindi na Mchangani. Kwa hivyo ndio tulivyoshuhudia. Sasa katika hali kama hiyo umeletwa swala la kura ya mapema ambayo wananchi walilikataa, na matokeo yake watu walipojaribu kukabiliana na hali ile ili kuyapinga yale, hujuma kubwa sana dhidi ya raia ziliendeshwa, tena za wazi. Tumeshuhudia raia wameuliwa kuanzia tarehe 26 usiku, tarehe 27 yenyewe, siku yenyewe ya uchaguzi, na hata baada ya uchaguzi. Hivi tunavyozungumza tunajua watu 18 wameuawa, wakiwemo ambao waliuawa kutokana na vipigo vilivyopata wakati ule ambao hawakuweza kuvihimili. Watu wetu wengi walipigwa na kuumizwa, nikiwemo mimi mwenyewe. Watu wetu wengi walikamatwa na kuwekwa ndani na kuteswa, kuna watu waliotekwa. Kwa hivyo katika hali kama hiyo hasama zimerudi kuliko zilivyokuwa hata kabla ya maridhiano mwaka 2010. Kwa hivyo mimi naamini kwamba katika hali kama hiyo chaguo lilikuwa ni moja tu kwetu, kwamba tuendelee na hali ile na mivutano tena, au tutafute njia ya kutibu tena masuala yale. Na nadhani katika hilo, kwa sababu katiba ilikuwa inayo nafasi ya serikali moja ya kitaifa, haidhuru ni kwamba sote tunapiga kelele na tuko sahihi kwamba ilipaswa kwamba serikali moja ya kitaifa yenyewe itokane na maamuzi ya watu kupitia matokeo halali ya uchaguzi. Lakini katika mazingira yale nasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hivyo tukaona kwamba kuna manufaa katika hilo, ndio viongozi wetu wakachukua hatua. Sisi wengine tulikuwa vitandani tukijiuguza, lakini bado tulikuja kushauriwa na wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali, walipitiwa nao kushauriwa katika mikoa yote Unguja na Pemba. Hatimaye limeamuliwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mustakabali wa siasa za Zanzibar na nchi yetu una nafasi ya kutatua tatizo hili ikiwa tunakuwa sehemu ya serikali, ili kutoa nafasi ya sauti yetu kusikika. Kwa hivyo mimi upande wangu niliunga mkono hapo mwanzo na naliunga mkono sasa hivi kwa kuamini kwamba hii ni njia mojawapo ya kujaribu kushughulikia yale ambayo yametokeza, lakini pia kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na athari zozote kwa Zanzibar, basi tunaweza kudhibiti kwa kuwemo ndani ya serikali, hata kama tutakuwa wachache kiasi gani, lakini kuwa na sauti katika uendeshaji wa nchi ya Zanzibar na mambo yake.
Lakini hapa Bwana Ismail Jussa, bila shaka ndipo ambapo pana huu ambao onekana kwamba ni mtafaruku au tuseme kwamba ni ugomvi wenu nyinyi ambao mnaunga mkono na mmeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa na wale ambao wanawaoneni kwamba mmefanya makosa kuchukua hatua hiyo, kwa sababu kwanza umeshasema kwamba katika uzoefu wa mwaka 2015 2015 mulijua baadaye kwamba ndani ya serikali yenyewe umoja wa kitaifa, kwa maana ya upande wa Chama cha Mapinduzi, muna watu ambao hawapendi maridhiano, wakayavunja vipande vipande. Ndio maana mkaishi miaka 5 iliyopita nyuma, 2015 2020, pakiwa hapana serikali ya aina hiyo, na mabaya yote ambayo ametokezea ndani ya kipindi hicho ambacho bila shaka yameathiri sana nyinyi watu wa upinzani. Lakini la pili ni kwamba upinzani wenu mpoingia katika maridhiano mwaka 2010, kiwango cha uungwaji mkono cha watu ilikuwa ni kikubwa sana ndani ya Zanzibar bila shaka, Na mlikuwa mnaungwa mkono kwa wakati huo katika chama cha wananchi CUF. Leo hii ni mna upinzani mkubwa sana kutoka kwa watu wenu wenyewe, jambo hili ambao wanaona kwamba mnawaongoza katika njia ambayo sio. Na la tatu wanachohoji ni kwamba mtafanya nini? Wawakilishi wanne, pengine mtakuwa na mawaziri wawili au kwa wingi mawaziri watatu katika serikali ambayo ina Baraza la Mapinduzi au Baraza la Mawaziri ambalo lina wajumbe wote wengi hao wa Chama cha Mapinduzi, Baraza la Wawakilishi ambalo lina zaidi ya 90% ya wajumbe wote ambao ni wa Chama cha Mapinduzi. Nini mfanye? Si mnapoteza muda wenu pia na muda wenu pia na muda wa wanachama na wafuasi ambao wanaungeni mkono.
Kwanza mimi nadhani si sahihi kusema kwamba hata huko nyuma watu wote walikuwa wanaunga mkono. Nadhani tunavutiwa zaidi na ile hali inayojitokeza baadaye ya watu kufahamu na wakaridhika. Kama mtakumbuka, maridhiano ya mwaka 2009 yalianzia katika hali pengine ngumu zaidi. Maalim Seif alipo, kwa sababu kulikuwa na hatua zilikuwa zikifanyika kimya kimya, lakini ilipokuja hatua ya kutangaziwa umma, tulifanya mkutano Kibanda Maiti pale, kama mnakumbuka, na Maalim Seif hakupewa nafasi hata ya kumaliza hotuba yake. Alipotangaza tu swala la maridhiano watu walimwitikia, lakini ilipokuja hatua ya kwamba tunamtambua rais kwa wakati ule Dr. Amani Karume, watu walipiga mayowe, waliozomea, waliorembea viatu na kumtukana Maalim, lakini hatimaye alirudi akawafahamisha watu na kidogo kidogo watu wakaelewa. Na mimi naamini jambo lote la kheri ndio linapokuwa hivyo. Kwa hivyo, na mnakumbuka hata baada ya serikali kuundwa, mwaka wa mwanzo tulikuwa na kejeli nyingi sana. Mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wakati ule wa chama kile tulichokuwepo, na nakumbuka nilifanya ziara ya nchi nzima mwaka 2011 mapema sana, na nilipokwenda kote lugha iliyokuwa ikisemwa ilikuwa inasemwa serikali ya paa moja. Kwa hivyo ndio watu sie kama ambavyo baadaye tulifahamu tukaona umuhimu wake, na naamini na hili vile vile watu wana majeraha, wana maumivu kutokana na yalotokezea, wana uchungu kutokana na mambo ambayo yamewakuta, lakini nadhani hatimaye wataelewa na wataona faida ya hili. Na nadhani faida hili haipimwi kwa kupata yote tunayotarajia, lakini uipime baina ya kukosa kila kitu ukawa nje na kwamba umo ndani na ni sehemu ya uendeshaji wa serikali na una sauti katika uendeshaji wa nchi. Tatu mfano labda mdogo tulifahamu hili. Wengi tunaizungumza serikali ya umoja wa kitaifa katika hali ya marekebisho ya mifumo ya uchaguzi, tume, sheria za uchaguzi, pengine masuala ya ubaguzi ambayo yamekuwa makubwa sana hata katika kutoaji wa haki za watu, ikiwemo nafasi za masomo, ajira, haki nyingine ambazo huduma zinatolewa na serikali. Hayo yote muhimu, na bila shaka yategemewa kwamba yapate unafuu na wenzetu ambao watakuwa na serikali wawakilishe na wawasilishe hisia zetu katika yale yapate ufumbuzi. Lakini kuna moja ambalo mimi naomba Wazanzibari wasilisahau, ambalo kwa sisi tuliokuwa ACT kwa sasa ndio msingi wa harakati zetu, nalo ni kuitetea Zanzibar na hadhi yake kama nchi. Tumepambana miaka na miaka kwa sababu hilo. Kuna watu humu kama kupoteza maisha, pia wengine walipoteza maisha huko nyuma. Kama kupoteza kazi, kuna watu walipoteza kazi huko nyuma. Kama kufungwa, kuna watu walifungwa huko nyuma. Kama vipigo, watu walipigwa huko nyuma. Lakini struggle hii imeendelea. Sasa katika hali tulionayo, chukulia yaje mapendekezo ambayo yanaiathiri zaidi Zanzibar na mamlaka yake. Alafu Wazanzibari tujiulize kwamba mapendekezo hayo yakiletwa serikalini ambayo sisi tumo tukiongozwa na kiongozi wetu Maalim Seif, lakini mapendekezo hayo hayo yakaletwa ambapo wako peke yao, urahisi wa kutekelezwa ukoje ikiwa sisi tumo hatumo? Na ikiwa kuwemo kwetu kutatupa sauti ya kuweza kupata Pambana na kupinga masuala. Hatuoni kama hilo peke yake linapaswa kuwa ni sababu moja kubwa ya kukubali kuwemo. Na hata kama itatokezea kwamba tusifanikiwe, tunasema kwa uchache wetu, kwa sababu hata hapo tunapozungumza 2010 sasa tulikuwa wengi, lakini bado wengi wetu haujawazidi waliokuwa kwa upande mwingine. Na bado mnakumbuka swala la katiba, hatukufanikiwa sababu bado pamoja na wingi tunaosema hatukuwa na maamuzi, lakini ilitupa sauti ya kuyajua yaliyokuwa ndani na yale machache pale mwanzo tuliweza kuyakabili kwa pamoja. Kwa hivyo naamini hata katika hili likija pendekezo lolote, na mnakumbuka miaka 5 iliyopita tulipokuwa hatumo, kulikuwa na mambo ambayo si ya muungano hapo yaliingiliwa kutoka upande wa pili, swala la uvuvi wa bahari kuu, swala la sheria ya mafuta, swala la usajili wa meli za kimataifa yaliingiliwa na viongozi wakawa wanatoa amri na maelekezo kama vile wana mamlaka katika mambo ya soko ya muungano. Mimi naamini yale yamefanikiwa kwa sababu waliokuwemo katika utawala hawakuwa na uthubutu na ujasiri wa kusimama na kuyapinga. Lakini tukiwemo sisi tutasema kwamba si sahihi, na hata kwa mfano itokezee bahati mbaya walazimishe, lakini wale kwa ndani watajua na wakitoka nje watakuja kutuambia kama ilivyokuwa kwa wakati ule. Kwa hivyo hilo peke yake mimi naamini kwamba ni faida katika hili.
Miafaka mitatu iliyopita huko nyuma, tunakusudia mwafaka wa mwaka 1999, mwafaka wa mwaka 2000 na baadaye mwafaka ambao umezaa maridhiano wa Novemba 2009. Yote imetuonesha kitu kimoja, bila shaka unakubaliana na mimi hapa kwamba inataka utashi binafsi wa kiongozi ambaye anaongoza serikali kuweza kuhudumisha mwafaka, kuweza kudumisha maridhiano, na sio tu kwamba nyinyi mnataka maridhiano, lakini yule ambaye yupo katika madaraka, ambaye ana nafasi ya juu kabisa mintarafu ya rais wa nchi, ndiye ambaye anapaswa kuwa wa mbele kabisa kuyalinda na kuyadumisha maridhiano yenyewe. Baada ya kile ambacho kilitokezea wakati wa Dr. Salmin Amour mwaka 99, 99, na ikipelekea bila shaka mauaji ya mwaka 2000 kwa sababu ya mwafaka ambao ulikwenda shaghala baghala. Halafu mwafaka ambao muliingia tena mwaka 2001 baada ya mauaji yale ya mwaka 2000, na namna ambavyo ilikwenda miaka yote ile mpaka baadaye mwisho mwisho wa awamu ya Dr. Karume ndio mkaja tena katika maridhiano ambayo ndo haya sasa yamezaa serikali ya umoja wa kitaifa na mabadiliko ya katiba ambayo tunayazungumzia kwamba yamejenga uhalali wa nyinyi kuingia serikalini. Mote kitu kimoja ambacho kinadhihirika, Bwana Jussa, ni kwamba lazima kiongozi mkuu wa nchi, kwa maana ya rais hapa, awe na dhamira ya kweli ya kuyajenga maridhiano. Mnamwamini je Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba kweli ana dhamira ya kuyadumisha maridhiano kando ya makando kando na mazagazaga yote ambayo ya namna ya nyinyi vizuri zaidi yapo kwa upande wa wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao kamwe wasingelipenda kuona kwamba maridhiano yanafanyika kwa mujibu wa kauli yako mwenyewe?
Mimi itakuwa vigumu kusema sisi kama ACT kwa sababu pamoja kwamba nafasi yangu ni mjumbe wa kamati kuu, lakini maamuzi ya kusema sisi yanataka kwamba mmejadili kwa pamoja. Mimi bahati mbaya kutokana na hali iliyonikuta sijaweza kushiriki katika vikao vyovyote. Kwa hivyo siwezi kusema sisi kama ACT labda alichukuaje. Nimewasikia wenzangu wakionyesha matumaini kwake, lakini niseme kwamba nakubaliana na wewe kwamba si katika hili tu, popote pale duniani swala la namna nchi inavyoendeshwa kwa kiasi kikubwa mno linategemea utashi wa kiongozi aliyeko juu. Ni nchi chache ambazo zimefanikiwa sana kuimarisha au kujenga taasisi za utawala zilizokuwa imara ambazo ni mihimili ya dola, ndizo ambazo zinafanikiwa hata mara nyingine kumdhibiti kiongozi hata panapokuwa na utashi wake. Lakini sisi hatujafika huko, ingawa ndio jitihada zote hizo tunazofanya ni kwamba na sisi tufike huko. Mfano mzuri nafikiri mnauona ni wa Marekani na Trump. Trump katika kufanya mambo mengi, lakini alikuwa hafurukuti kwa sababu alikuwa anadhibitiwa, kama si mahakama basi ni bunge, sababu au ofisi nyingine mbalimbali za umma katika nchi zile ambazo zimepewa mamlaka, hata ofisi ya mwanasheria mkuu wake mwenyewe, basi ilikuwa kuna baadhi ya mambo inamdhibiti kwa sababu ni kinyume na sheria za nchi. Kwa hivyo wanachosema kwamba ni kweli kwamba inategemewa taasisi zidhibiti, lakini unapokuwa bado hamjajenga na kuimarisha taasisi za utawala, mwelekeo wa kiongozi una nafasi kubwa sana. Na kwetu kama ulivyosema, kuna nafasi kubwa sana ya kiongozi. Mfano hai umeutaja mwenyewe wa Dr. Salmini mwaka 99 na muafaka wa kwanza uliosimamiwa na Jumuiya ya Madola ambao haukufika popote zaidi ya angalau kuashiria mwelekeo tu kwa kwamba tunaweza kuwa pamoja, lakini yale yaliyotakiwa yatekelezwe hayakutekelezwa. Muafaka wa pili alikuwa Dr. Karume, lakini pengine utashi nao pia ulikuwa haujawasimama sawa sawa. Tulipiga hatua, na mimi nakumbuka vizuri sababu nilikuwa ni sehemu ya tume ya rais iliyokuwa ikisimamia utekelezaji wa muafaka. Kwa hivyo tulipiga hatua asilimia kubwa, lakini alipokuja yale ya msingi ambayo yalikuwa yanahusu uendeshaji wa uchaguzi ilipofika mwaka 2005, mnakumbuka hali ilivyokuwa. Lakini maridhiano labda kwa sababu tuliyafanya sisi wenyewe Wazanzibari kwa kutazama maslahi ya Zanzibar ndio ambayo yalitusukuma mbele. Kwa hivyo hili la sasa hivi, kwanza niseme kwamba kwa kiasi kikubwa hakujafanyika kitu kikubwa sana, kwa sababu yaliyotekelezwa yamefuatwa yale ambayo yamo ndani ya katiba, ingawa kama nilivyosema mwanzo bado yalipaswa yategemee suala la uchaguzi wenyewe uwe huru na wa haki, lakini hilo halikuwepo. Lakini tuache hilo la kwamba kukaribishwa na kuteuliwa kushiriki katika nafasi ya Umoja wa Kitaifa kwamba imefuata au imetekeleza matakwa ya kikatiba, lakini nadhani ukisikiliza hotuba za Dr. Hussein Mwinyi angalau unaweza kuona jambo moja ambalo pengine ukimuondoa Rais Amani Karume, marais wengine huko nyuma hawakuwahi kuyazungumza maridhiano au maelewano ya kisiasa katika lugha ya utashi na hisia kama ambavyo anazieleza yeye. Lakini si tu lugha za utashi na hisia, lakini pia kurejea kila anapopata fursa, iwe katika shughuli za kiserikali, misikitini, hata katika dua ile iliyofanywa ya kitaifa. Lakini kubwa mimi nazitizama kama hotuba mbili ambazo zilitolewa Ikulu, na pamoja na kwamba niko Nairobi, lakini nilifuatilia nikazisikiliza pamoja na wenzangu tuliokuwa pamoja kule. Kwa hivyo hotuba ya Maalim Seif na hotuba yake Dr. Hussein, hizo zinatupa matumaini. Kwa hivyo mimi nadhani binafsi nasema tumpe nafasi, lakini nitumie fursa hii kusema badala ya kuzungumza kwamba tuna imani au hatuna imani naye, pengine ni mapema mno kusema. Badala yake swala labda mimi nigeuze kwamba ni jukumu lake yeye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na wenzake kutoka upande ule kuwathibitishia Wazanzibari kwamba wana udhati katika swala hili la maridhiano, wakitambua kwamba wakikengeuka au kugeuka wasifikiri kwamba watatudhuru sisi kama chama, lakini watajimaliza wao, kwa sababu wanajua wao wenyewe na nafsi zao wanajua, na hotuba zake mara nyingi zinaonyesha hisia hizo kwamba wananchi walio wengi wako upande wa ACT Wazalendo, na kama hao hawajaridhika, hata uchukue hatua gani, hata uje na maendeleo kiasi gani, kama nyoyo za watu haziridhiki na hazijakukubali, bado utabezwa, bado hutapewa mashirikiano, na mifano iko mingi duniani. Kwa hiyo nadhani ni jukumu la viongozi wetu. Hata sisi tuliokuwa kwa upande wa ACT tuna jukumu hilo hilo la kuonesha sisi pia udhati na ukweli upande wetu, lakini nadhani sisi tumeshaonesha kama ni kuchukua hatua, sisi tushasogea mbele sana. Kwa hiyo sasa jukumu la wenzetu na wao kuonesha kwa ukweli na udhati wa nafsi zao kwamba wanayaamini na kuyasimamia. Nadhani mfano mzuri tunao, ilikuwa hakuna vyama vingi, lakini mwaka 1984 Ilikuja awamu ya tatu hapa, na ilikuja baada ya Zanzibar kupita miaka 20 tangu mapinduzi na misuguano yake ikiendelea. Lakini mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa mwanafunzi, lakini nakumbuka jinsi nchi ilivyokuwa. Ukitembea tu ukizungumza na watu, watu matumaini yao yalivyokuwa makubwa, hisia zao zilivyokuwa za juu, mapenzi kwa nchi yao yakarudishwa, ule utiifu kwa viongozi wa serikali na kuwapenda viongozi wao. Na serikali ile iliongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, baba wa rais ambaye sasa hivi yupo madarakani, na waziri kiongozi wake alikuwa Maalim Seif ambaye leo ni makamu wa kwanza wa rais. Kwa hiyo nadhani kama kuna mfano wa kufuata ni ule, na sidhani kwamba tangu kabla ya mapinduzi na baada ya mapinduzi kumewahi kuja serikali ambayo iliunganisha watu, ikapendwa na watu na ikapewa mapenzi na utiifu wa watu, na matokeo yake ikaleta mabadiliko makubwa, kwa sababu wananchi walikuwa wameridhika, kama miezi 18 ya serikali ya awamu ya tatu kutoka 84 Februari ilipoanza mpaka mwezi wa Oktoba ilipomalizika. Na alipoondoka Mzee Ali Hassan Mwinyi na hasama zile zikachochewa upya, bado chama kimoja, lakini tunakumbuka kuanzia mwaka 85 Novemba hali ilivyorudi katika hasama na nchi ikarudi nyuma. Kwa hiyo ninachosema ni jukumu la viongozi pande zote mbili, lakini zaidi kama mimi niko upande huu, sasa tumeshachukua hatua zaidi ya kwenda mbele sana. Sasa ni jukumu la upande wa pili na wao kuonesha kama wanayataka.
Naam, asante sana Bwana Ismail Jussa. Labda swala la mwisho kabisa kwa leo ni hili. Wewe tangu mwanzo ukiwa kitandani Nairobi unapatiwa matibabu baada ya mashaka ambayo yalitokea, mateso ambayo yalikupata, mashambulizi ambayo yalikupata kutoka vyombo vya dola. Lakini pamoja na yote, tangu mwanzo ulishasema kwamba wewe humpingaji wa maridhiano, unaunga mkono maridhiano. Kwa hakika wewe ni sehemu kubwa sana ya maridhiano tangu katika historia yake kama tulivyozungumza huko nyuma. Upi wito wako sasa kwa Wazanzibari wenzako ndani na nje ya Zanzibar, na bila shaka wanasiasa pia ndani na nje ya chama chako panapohusika suala hili la maridhiano ya Wazanzibari?
Wito wangu kwa Wazanzibari, kwanza mpaka sasa ni kuwaunga mkono viongozi wetu. Nimerejea pale nilipoanza, nimezungumzia historia na jinsi Zanzibar ambavyo imekuwa na hasama na migawanyiko ya kisiasa kwa muda mrefu. Kwa hivyo wito wangu ni kuwaomba Wazanzibari tusidhani kwamba kuna njia ya mkato ya kuyamaliza haya, wala tusitegemee mataifa ya nje au labda msuluhishi. Hili jukumu kwa kiasi kikubwa liko kwetu sisi wenyewe na viongozi wetu, na tulilithibitisha hilo mwaka 2009 2010, maridhiano yalitokana na sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi niwaombe Wazanzibari kwamba wawaunge mkono viongozi wetu, na kama wanavyotuomba viongozi wetu wao wanavyotuambia wameridhiana, wakatutaka na sisi turidhiane. Kwa hivyo turidhiane kikweli. Na wako ambao bado wanaonesha wasiwasi. Pengine ni vizuri katika jamii kuwa na watu ambao hawaungi mkono Grace, kwa sababu wanatufanya tutafakari yale ambayo hatuja yatafakari na kuchukua hadhari zaidi. Lakini niwaombe kwamba watafakari kwa kina wanapozingatia hoja na wasiongozwe na hisia na jazba peke yake. Nitatoa mfano miongoni mwa niliowasikia wakizungumza ambao wanapinga swala hili, wamekuwa wakisema kwamba mara nyingi mageuzi na maridhiano na kupata marekebisho yamekuja tukiwa nje ya serikali na kutoa sindikizo tukiwa nje. Lakini mimi ninataka niweke sawa, wengine wametoa mfano wa maridhiano ya mwaka 2009 na 2010. Sote mashahidi hapa. 2009 na 2010 hakukuwa na shinikizo lolote, na kama ni hali ilivyokuwa haikuwa tofauti baina ya 2006 baada ya uchaguzi wa 2005 mpaka 2009. Sasa kama ni msukumo pengine uko pale mwanzo, lakini haukuzaa marekebisho yote.
Kinyume chake, mazungumzo ya muafaka, mnakumbuka nyote, yaliyokuwa yakifanyika Bagamoyo, ambayo mimi nilikuwa mshiriki wake. Tumezungumza kwa miezi 14 kuanzia Januari 2007 mpaka Machi 2008. Nakumbuka yalitupwa yakapigwa na chini, na ilikuwa mapendekezo yake ni hii serikali ya umoja wa kitaifa, miongoni mwa mambo mengine ambayo tulikuwa tumekubaliana, na yalikataliwa na halmashauri kuu ya CCM Butiama kule. Kwa hiyo ungesema pale palikuwa na shinikizo kubwa, lakini hakuwa. Lakini alipokuja kiongozi akayakubali, kwa maana alikuwa Rais Dr. Amani Karume. 2009 2010 hapajahitajika shinikizo lolote, ni mazungumzo. Na kwa hilo naweza kuzungumza kwa sauti pana, kwa sababu mimi ndo nilofunga safari nikazungumza naye na kwa mara ya mwanzo kumwomba alitafakari, na hatimaye tukaanza process zile zilizozaa maridhiano kwa kuunda kamati ya maridhiano na hatimaye kufanikisha mkutano ule baina yake Rais Karume na Maalim Seif wakati ule tarehe 5 Novemba 2009. Kwa hiyo tunaposema kwamba kulikuwa kuna shinikizo, si kweli, ni viongozi ambao waliamua na nchi ikasonga. Kwa hiyo bado pana nafasi kwa viongozi wataamua na wakawa na nia safi. Tuna mfano hai, ni kinyume na hoja inayojengwa kwamba 2009 ni mfano hai kwamba viongozi wakiwa na nia safi mnafika hatua kubwa zaidi kuliko hayo shinikizo. Na vile vile miongoni mwa hoja zinazotolewa, wengine wanasema kwamba yalipaswa yazingatie marekebisho ya vyombo mbalimbali vya dola, ikiwemo tume ya uchaguzi, ikiwemo mahakama, ikiwemo utendaji wa vyombo vya dola kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia polisi na vikosi vya SMZ, usalama wa taifa na jeshi. Ukizungumzia, mimi nasema haya kwa mtu anayefuatilia kwa kina masuala ya maridhiano na miafaka Zanzibar, haya yalikuwa ndio tulikuanzia. Ukitazama maudhui ya muafaka wa mwanzo uliosimamiwa na Jumuiya ya Madola, haya yote ndio yalikuwa ndani. Kilichokosekana mle ndani ilikuwa ni, naweza kusema details, kwa maana ya kwamba zile hatua kwa undani za vipi kuyafikia, ambayo tulikuja tukajifunza tulipofanya muafaka wa pili wa 2001 ambao tuliingiza mpaka kalenda ya utekelezaji na hatua kwa hatua nini kifanyike kufanya marekebisho ya vyombo vyote hivi, kwa maana ya mahakama, kwa maana ya tume ya uchaguzi, kwa maana ya mamlaka za serikali wakiwemo masheha, sheria za uchaguzi, kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi, usalama, jeshi la wananchi, vikosi vya SMZ. Lakini tulikuwa na hatua nyingine zaidi ambazo hata hawazungumzi watu, kwa mfano utendaji wa vyombo vya habari vya umma, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na masheha. Lakini yote hapo pamoja na kuwekewa hatua nyingi, yako yaliotekelezwa, yako ambayo yaliwachwa, na ndio maana bado tulibakia hatuna mahakama huru, bado tulibakia hatuna tume ya uchaguzi huru, maana kuingiza makamishna wawili siku kuhakikisha uhuru wa tume kama tulivyoona, pamoja kwamba ilikuwa katika miafaka. Kwa hivyo tunaposema, nadhani tujikumbushe zaidi historia, tusizungumze kutafuta kuhalalisha hoja zetu kwa hisia kuliko kuzingatia uhalisi wa mambo. Kwa hivyo niwaombe wote hao wenye hisia hizo na wengine kwamba watafakari kwa kina na walione hili kwamba ni hatua moja mbele. Na sisi tuna usemi maarufu nasema kwamba tunaamini mara nyingine kheri huzaliwa kutoka katika tumbo la shari. Kwa hivyo inshallah tuombe Mungu na tuchukue kila hatua kusaidia hilo kwamba shari iliyotokana na uchaguzi wa 2020 hasama maafa yaliyotokezea ya tuyaombee na yawe ni funzo kwetu, na shari ile izae kheri kwa Zanzibar yetu, na inshallah iwe sasa hii ndio mwisho wa yale ambayo tumeshuhudia, na tuone Zanzibar ikisonga mbele. Hilo linawezekana ikiwa viongozi wa wananchi nia zao zitakuwa thabiti. Na sisi wengi wetu katika nchini Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani kwamba haibadilishi kaumu kama wenyewe kaumu haijabadilisha iliyomo ndani ya nafsi zao. Kwa hivyo sisi tubadilishe nafsi zetu, viongozi na raia. Na mimi naamini tukifanya hivyo basi kauli ya Mwenyezi Mungu itasimama, Zanzibar itapata maridhiano ya kweli na itapiga hatua kubwa za maendeleo, na sote tutashikana kwa kitu kimoja. Na nadhani tukifika hapo itakuwa kila Mzanzibari anaona fahari na kujitambulisha na Uzanzibari wake na nchi yake Zanzibar.
Asante sana, asante sana Bwana Ismail Jussa kuungana nasi leo hapa kwenye wasaa wetu wa Gumzo. Asante kwa kuzungumzia, hasa kwa leo tumezungumzia dhati ya maridhiano. Kwa nini Zanzibar inahitaji maridhiano? Kwa nini Zanzibar inahitaji umoja wa kitaifa? Na bila shaka hakuna mtu ambaye tungeweza kuzungumza naye kwa undani jambo hili kama wewe ambaye una uzoefu mkubwa sana karibuni katika miafaka yote ambayo imetokezea baada ya kurejeshwa vyama vingi vya kisiasa nchini Zanzibar, kwa maana ya mwafaka wa 99 wakati wa Dr. Salmin Amour akiwa rais wa Zanzibar, mwafaka wa kwanza wakati wa samahani, mwafaka wa pili wakati wa Dr. Amani Karume mwaka 2001, na bila shaka mwafaka wa tatu ambao ndio ulizaa maridhiano wa mwaka 2009. Na kushukuru sana kuungana nasi na nazidi kukuombea kwa Mungu akuinue, siha yako irejee na uendelee shughuli zako kawaida za ujenzi wa taifa. Asante sana, na pia niwashukuru na nyinyi watazamaji wetu ambao mmeendelea kuwa nasi kwenye gumzo hili. Kama vimesema kwamba hii ni silsila maalum kwa ajili ya maridhiano ya Zanzibari. Kila wiki tutakuwepo hapa kuzungumzia haya, na tujitahidi kwamba angalau kila wiki mara mbili tunazungumzia haya. Bila shaka wiki ijayo ungana nasi hapa ambao tutaona mtu mwingine miongoni mwa watu ambao wanaweza kutuchambulia, kutufafanulia vitu vya kuhusiana na maridhiano ya Zanzibari, na tuombee dua Mungu atupe uhai na uzima kuweza kulitimiza hili na mengine yajayo. Kwaherini hadi mara nyingine.